Okay, kwa ambao mnafuatilia mpira basi mtakuwa mmeona taarifa hii inayohusiana na Ali Kamwe ambazo bado sio taarifa rasmi by the way. Na hii inaonyesha kwamba pengine Ali Kamwe anaweza kufungiwa miaka 2 kutokana na maneno ambayo amekuwa akiongea, na wameenda kuchunguza katika kamati ya maadili na kukutwa na hatia. Hizo ni taarifa ambazo bado ziko juu zinafuatiliwa, lakini watu wengi wamefunguka kuhusiana na hili, na huyu ni Farhan. Of course ameandika ujumbe ambao nimeona kwa kweli, yes, ukija kuufuatilia pengine unaweza tukapata chochote. So Farhan ameandika kwamba TFF impige mvua miaka 2 kijana wake Ali Kamwe. Nimeona taarifa kwa ndugu yangu na nimewaza sana kwamba TFF kama taasisi yetu tunayoiamini ifikie maamuzi kama haya. Labda wacha tusubiri taarifa rasmi, lakini kama ni kweli basi inafikirisha sana. Kamwe ametiwa hatiani kwa kosa lililoitwa la udhalilishaji, kwamba udhalilishaji alichofanya ni kuposti leo mjadala redioni, asilimia 90 ni kuhusu makolo na waamuzi. Hapo ndipo wakamtia hatiani na kudhalilisha. Lakini nimewaza sana, Ali ni wa kwanza kulaumu? Hawa makolo ni nani? Wanashiriki ligi gani? Ni timu gani? Bado nafikirisha sana kwamba kuna timu inachezeshwa na marefa wengi wetu inaitwa Makolo. Tufanye nini? Kosa, tufanye ni kosa, lakini ije na adhabu ya miaka 2. Nakumbuka kuna msemaji alifanya kosa kama hili, alifungiwa miezi 3. Je, utofauti wake na Ali ni upi? Miaka 2 imetokana na nini? Je, ni TFF tu au kuna mtu ndani pale au nje yupo nyuma ya mchezo akisukuma kete zake kwa umakini? Ni kosa kubwa kiasi hicho mpaka tumpoteze kijana wetu kwa miaka 2, kwamba tunashindwa kuvumiliana, kuadhibiana kwa kuhurumiana kama ambavyo wadau wa soka wamekuwa wakivumilia waamuzi. Sikatai amekosea, lakini nakataa ukubwa wa adhabu. Sitaki kuamini mpaka nione taarifa rasmi, ila kama ni kweli ni miaka 2, basi huenda ikawa adhabu kubwa zaidi kuwahi kutolewa kwa kosa dogo zaidi. Inafikirisha. Siamini kama taasisi yetu penda itatoa adhabu kama hii unless kuna mtu anashawishi. Makofi hayamkuzi mtoto bali yanaumiza. Sheria haipo kusaka haki bali mshindi. Hiyo ni kweli na inafahamika, ila mshindi anapaswa kuwa mpira wa miguu, sio mtu mmoja. Kama kweli ni miaka 2, ipo haja ya kupunguza adhabu kwa maslahi mapana ya mpira, kwa kuwa Ali ni kijana wetu, mtoto wetu ambaye ameutumikia mpira wetu kwa mapenzi makubwa sana. Itabaki kuwa ni mmoja kati yetu. Nachofahamu, chura hawezi kuruka mchana wa jua kali, tena nchi kavu, kama hakuna kitu kinachomkimbiza. So huu ni ujumbe wa Farhan kuhusiana na hili sakata la Ali Kamwe, msemaji wa Yanga, na yeye kama alivyoeleza hapo kauli ambayo imemsababishia haya yote. Lakini kweli Makolo ni timu gani inafikirisha, pamoja na kwamba ni jina la utani, lakini as long as hakutaja Simba moja kwa moja, basi ufahamu kwamba pengine hii inaweza ikawa sio kosa, na ikitokea hivyo pia kama alivyosema Farhani inafikirisha sana. So kipi ni kipi, endelea kupa updates, endelea kukaa hapa hapa, lakini hakikisha tuna subscribe. Chao chao for now.